Kuna muda unaweza ukafikiria na kudhani malezi ya watoto ukiwa na pesa na pamoja na jina bila kuwa na baba yao inaweza kuwa ni rahisi sana, ni bila kupata support ya mzazi wa kiume kwenye familia. Wengi wanadhani inaweza kuwa ni rahisi, lakini nikwambie kitu, hii ni ngumu sana na imethibitishwa na moja kati ya watu maarufu, Kim Kardashian. Tunafahamu Kim Kardashian ana watoto wanne na amebarikiwa hawa watoto kupata na rapper Kanye West. Tunafahamu rapper Kanye West ni mtu mwenye pesa, lakini pia Kim Kardashian ni mtu mwenye jina, lakini pia ana pesa. Ukiacha tu yeye mwenyewe, Kardashian family ni watu wenye pesa, yani hata kama Kim Kardashian angekuwa hana lile jina bado angesapotiwa na familia yake. Sasa kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Kim Kardashian huwaga anapitia wakati mgumu sana kwenye kulea watoto wake, licha ya kwamba ana pesa, lakini pia ni mtu mwenye jina, anafahamika kinoma noma, lakini imekuwa ni ngumu kwa sababu hana support ya baba wa watoto hawa ambaye ni Kanye West. Kanye West amekuwa haonyeshi support kwenye malezi ya watoto wake, ikiwemo pia kuweza kuprovide kitu chochote. Unajua kuna ile tunasema parental support. Kanye West amekuwa amekatisha kabisa hii parental support kwa wanaye, lakini pia sio tu parental support, hata kwenda kuwatazama, kuweza kuwaona imekuwa ni ngumu kinoma noma. Sasa Kim Kardashian alifunguka na kusema kwamba imekuwa ni ngumu kinoma noma na kuna baadhi ya usiku halali kabisa kwa sababu anafikiria familia yake. Anasema there are nights I cry myself to sleep. Umeona kwamba anafikiria sana inakuwaje, hii ni ngumu kinoma noma kuweza kuwalea watoto hao wote pasipokuwa na support ya baba. Sasa wewe nakushauri tu ndugu yangu, kama una watoto wako, kama umebarikiwa kupata mtoto na mwanamke yoyote, basi hakikisha unapata muda, unapata time ya kuweza kuwaona watoto wako, lakini pia kuspend nao time, kwa sababu ndio kitu ambacho familia inataka. Umeona eh? Kwa hiyo usizani kama ukiwa na jina, ukiwa na pesa ndo kila kitu umemaliza. Lazima uhitaji support ya wazazi wote wawili. Kama hawa watoto sasa hivi hawapati support ya baba, ina maana wakikua watatengeneza chuki fulani hivi kwa mzee wao. Niambie kwenye comment section unadhani hii swala limekaaje kwa upande wako? Ni rahisi sana kwako ama ni ngumu pia kama watu wengi inavyowasumbua ikiwemo Kim Kardashian? Mimi naitwa Lee CK. Kisha like, umecomment na kusubscribe. Thank you for your time. Thank you for watching.